Wewe ukiwa unaweza kula kitu ukanywa na kutafuna vizuri kupitia kinywa chako na kuelekea tumboni, lakini mwanadada Happiness hajawahi kupitisha chochote takriban miaka 2 sasa. Badala yake anapitishiwa chakula kupitia mrija ambao umeunganishwa tumboni na huku ndo anampitisha chakula, lakini kuna wakati huwa anatamani kula, inamlazimu atafune na ateme ili tu aweze angalau kuona kwamba na yeye anaweza kuingiza chochote mdomoni. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Yashin Ibrahim na tuko Ukonga Magereza jijini Dar es Salaam. Twende tukasikilize historia ambayo inaumiza sana ya mwanadada Happiness au wengi wakimfahamu kama Mama Aika. Pole kwanza Happiness kwa maradhi ambayo yamekupata. Una umri wa miaka mingapi?
38.
Una miaka 38 tu. Nini hasa ambacho kimekukuta mpaka kufika kwenye hali hii ambayo hauwezi kula chochote, badala yake unapitishia kwenye tumbo?
Nitoka hapa usiku, nimelala, nimeamka, nimeenda kazini, jambo plastiki.
Inuka kidogo. Inuka kidogo.
Basi kufika kazini kuna sehemu nakula chakula kila siku, nikawa nimempigia simu aniwekee nyama. Alivyoniwekea nyama hiyo, nikawa nimekula hiyo nyama. Nilivyokula nikawa natapika mchuzi, nitapika mchuzi, nyama ikawa imebaki. Baada ya wiki 2 naona inatoa harufu ya panya, inanuka vibaya, inabeua vibaya. Lakini mimi sikufuatilia, nikawa nakula chakula na maji. Kufika mwezi, ilikuwa mwezi wa sita, kufika mwezi wa 10 imeziba koo, kawa siwezi kula chochote mpaka sasa hivi. Lakini natamani na mimi niweke uji, mtoli, nitafune ni mradi mani yakae sawa. Lakini nashindwa.
Okay, baada ya kuona kwamba hicho kitu nyama uliomeza haipiti na ikawa inatoa harufu mbaya, ulichukua hatua gani? Ulienda hospitali gani kwanza?
Kwanza nikimbilia kwenda kukata kimeo, unajua kimeo. Yaani hospitali nilikuwa sitaki kwenda, nikaenda kwenye kimeo nimekata, akaniambia kimeo Temeke, nilivyokata nimepona, lakini kupona kwangu bado nasikia kitu kinanikaba. Basi ndo nikaziba moja kwa moja.
Ikawa imeziba na ukawa huwezi kupitisha chochote.
Tokea siwezi kupitisha mpaka sasa, nikaa sina hata hela ya kunisaidia.
Ngoja nikuulize kitu. Baada ya hapo ukafanyaje sasa?
Baada ya hapo nimekaa nyumbani naugulia tu hivyo hivyo, sijaenda kwa sina pesa.
Haukwenda hospitali? Kwa nini?
Nimekuja kwenda sasa hivi tu, nimeanza Jumamosi iliyopita hii.
Yaani kipindi chote hicho ulikuwa hauli chakula, ulikuwa unaishije sasa?
Nilikuwa mimi sijui nilikuwa naishije, sili ya mapiti mate wala maji, lakini naishi. Yaani nimekonda, nimeisha na najimwagia maji tu kila siku. Baadaye imefika hatua nikapelekwa Muhimbili, nilipofika Muhimbili nikafanyiwa operation, wakanitoboa wakaniwekea mpira, ndio nikawa nanyoshewa kwenye mpira mpaka sasa hivi.
Na walikuja kugundua tatizo ni nini?
Uvimbe huo wakaniambia saratani ya koo.
Na kile kitu ambacho kiliziba walikitoa?
Kile kiliziba wapi?
Hicho ambacho ulikula kama nyama ikaziba walitoa au ilikuwa tu?
Kimezaa uvimbe. Nikawa nimekuwa uvimbe tayari.
Sasa kuna watu wanakula wanafanya nini, wewe kwenye hiyo hali unaisikiaje ambapo huwezi kupitisha chochote?
Hapa nyumbani chakula kikipikwa huwa lazima wanipakulie, ili mradi, kwa sababu natamani chakula kumeza, lakini siwezi. Wanakuwa na mifuko pembeni, wakipika samaki, dagaa nini, mpaka wanipe na mimi nitafune niteme, sababu natamani chakula na kuwa nina hamu sana ya kula, ila nashindwa kupitisha.
Kwa hiyo unakitafuna unakitema.
Natafuna natema kwenye mifuko, ndo najisikia vizuri.
Aha, na kwa hiyo kingine ndo unapitishiwa tumboni.
Kingine ndo nasagiwa mtoli, maziwa napitishiwa tumboni na juisi, matunda, lakini changamoto kuvipata shida.
Haya sasa na tangu umeenda hospitali sasa hivi ni muda gani? Yani tangu umeamua kwenda hospitali?
Ilikuwa mwezi wa 9 ndio nimepelekwa hospitali, lakini nilikuwa sijapata matibabu kwa sababu ya malipo, nauli nini. Naona, lakini sasa hivi nilipigiwa simu nianze kutibiwa tokea Jumamosi. Kwa tokea Jumamosi leo hii nimepigwa mwezi wa 7.
Lakini daktari ananiambia tuna imani unafunguka. Naona ila changamoto sina chakula ndani, nauli. Kwa kweli matumizi sina kwa kweli.
Na hapa unakaa kwa sababu namuona mtoto tu, unakaa na nani?
Kuna mtoto wangu huko form 2 ndo ananisaidia na masomo ya form 2 hajasoma. Alienda kufanya mtihani kama leo tu basi. Sasa sijui Mungu amsaidia sijui kama tafaulu. Sababu alikuwa ananilisha kwenye vibomba, kwenye mpira, hawezi kutoka, siwezi mimi mikono ina ganzi yote.
Pole.
Asante.
Atafaulu tu.
Asante.
Na mume?
Mume na mwanamke mwingine sasa hivi anijali. Aliponipeleka mara ya kwanza na ni hospitali, hakunipeleka tena. Sasa hivi anaishia huko nje, ingine hata kuniona. Anipende, sipendani sasa hivi niko peke yangu. Na mwanangu.
Pole.
Asante.
Haya, Watanzania wanakuangalia Happiness au Mama Aika, rais wetu anakutazama, wizara zinakutazama na hata watu maarufu wafanyabiashara, nini ambacho unakihitaji kutoka kwao?
Nahitaji hela ya msaada. Hela ya msaada alafu niweze kutoka hapo kwa sababu alikuwa anataka nipe talaka, nimelala kitandani. Niondoke. Lakini mimi sasa nitasaidiwa na nani? Naona misaada nyingi imetoka kwa watu, akija kuniona mtu ananipa 500, 200 na kula. Naona. Sasa na mimi nataka msaada, nipate hata chumba changu nikipona, au sehemu yangu na mimi nikae tu, na mimi nikae nitulie.
Pole. Pole.
Naomba chupa ya Aika.
Ampe chupa. Pole. Pole. Haya, sasa kama nilivyosema, wanakusikiliza. Namba yako ambayo msaada utakaotolewa wowote utapita moja kwa moja kwenye namba yako ya simu.
Ndio. 0656372234.
Jina natoka nani?
Fatuma Bindo.
Okay. Ndio namba yako ya simu eh?
Mm.
Okay. Na hapa nyumbani una mtoto wa Aika tu au una watoto wengine?
Mtoto hawapo hapo, niko na mtoto wa Aika tu.
Ambaye ndo wa mwisho.
Eh.
Okay. Kitu kingine ambacho unataka kukiongezea?
Mimi naomba msaada, nisaidiwe, nipone, nikipona nikakae peke yangu, nipate hela na mimi nisaidiwe, hela inisaidie. Nataka vyakula ndani na mama hapa tangia aje mwanaume hajaleta hata kilo ya unga. Basi nahangaika tu, nikipewa 500 200 tunanunua chakula tunakula, ndio hivyo.
Pole.
Asante. Ila kila siku ndizi za kwenye mpira mpaka ninunue, sasa ndio changamoto. Mpaka ninunue kila siku ya Mungu, mpaka ninunue ndizi za 2000 ili nile nishibe, na maziwa kila siku na matunda, ndio ninavyobadilisha kupata changamoto.
Kweli hali yake sio nzuri, hapitishi kitu chochote mdomoni, anatamani kula lakini hawezi, ake koo limeziba. Tukipika anatamani hali lakini hapitishi kitu chochote mdomoni. Sasa analia kwenye mpira, mgongo saa nyingine unamuuma, anakaa vibaya vibaya, hajisikii. Basi hali yake kiukweli sio nzuri, anatamani mahitaji, chakula, malazi na nauli ya kwenda kila siku hospitalini pale Ocean Road kupata matibabu. Maana wametuambia mionzi 28. Sasa kwa nauli na yenyewe ni shida.
Na kila siku lazima aende hospitali.
Kila siku, kila siku, kila siku ya Mungu mpaka akatibiwe.
Poleni.
Asante.
Hii ndio hali halisi ambayo anaipitia Happiness au Mama Aika. Maisha yake ni hivyo. Kama anataka kunywa maji, anataka kula, anataka kufanya chochote, ni lazima apitishiwe kwenye mrija na sio mdomoni. Hakika hili ni tatizo kubwa ambalo linahitaji ufumbuzi, lakini pamoja na yote hayo bado yuko kwenye hali duni na umaskini wa hali ya juu, nikimaanisha kwamba anaweza akala leo na ajui kesho atakula nini. Na kikubwa zaidi anahitaji sana chakula, anahitaji msaada wa kutoka hospitali, maana anatakiwa aende hospitali kila siku kwa ajili ya kupigwa mionzi, na hivyo ana chochote na anaishi peke yake. Basi shime Mtanzania, shime wizara, shime rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, naomba umsikilize Mtanzania wako, msikilize mwananchi wako, msikilize mwanao anapitia kipindi kigumu. Kwa pamoja Watanzania tunaweza tukamsaidia Mama Aika, tunaweza tukamsaidia Happiness ili aweze kuinuka, kwa sababu anaweza kuinuka kama ataweza kupata lishe bora, lakini pia tiba stahiki. Mimi naomba nikushukuru sana. Ni mimi Madam Tema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Ashimu Ibrahim. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.